Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Sixbert Anthony Kuzenza wa kanisa la FPCT Shalom Temple, lakini pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Kahama mjini. Siku ya Jumapili kesho kutwa tutakuwa na kutaniko letu hapa Kahama mjini, hapa Shalom Temple, ambapo kanisa lote la mahali, matawi yetu yote yanayounda kanisa la mahali, tutakutanika hapa kwa ibada ya pamoja ambayo tumekuwa ni desturi yetu. Kila mwaka tuna wakati wa kukutana kama kanisa, matawi yote tunaabudu pamoja, tunamfurahia Mungu pamoja, tunasikia maneno ya Mungu pamoja, lakini tunapeana mikakati na mipango ambayo tunakuwa tumeiadhimia ndani ya mwaka huo, lakini pia tukimshukuru Mungu kwa mipango ambayo ametufanikisha ndani ya mwaka uliopita. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka uliopita. Umekuwa ni mwaka ambao pia umeweka alama kwenye kanisa letu la Kahama mjini kwa mara nyingine tena, baada ya kuwa tumezaa kanisa la mahali Bethania miaka zaidi ya 6 iliyopita. Mwaka jana tumezaa kanisa jingine la mahali kutoka hapa Kahama mjini, nalo ni kanisa la FPCT Shunu ambalo linaongozwa na mchungaji Elias Nalimi. Na hii ni katika kutimiliza mpango mkakati wa FPCT wa miaka 10, 2014 mpaka 2024, ambapo maparishi yote yanatakiwa kuwa makanisa ya mahali, makanisa ya mahali yazae majimbo, matawi yazae parishi, lakini pia matawi yazae matawi mengine mapya pia. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa hatua hiyo. Hiyo ni mojawapo kati ya mengi makubwa ambayo Mungu ametufanikisha kwa mwaka uliopita. Tulikuwa 3,000 na kidogo kabla tujagawa kanisa la FPCT Shunu, na sasa wametoka watu 1,000 na kitu, maana yake tumebaki 1,000 na mamia. Lakini kwa ongezeko la washirika kwa spidi ambayo tunaiona, muda sio mrefu hata parishi ya Samaria pia tutakuwa tukiandaa kuwa kanisa la mahali.